Na mtazamaji wa EATV saa moja, karibu sasa katika habari pamoja na mjadala ambapo utakupa taarifa mbalimbali ambazo tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Materu ambaye nitakuletea habari za kitaifa, habari za Afrika Mashariki, habari za kimataifa na habari za biashara na uchumi. Karibu sasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amepokea hati za utambulisho za mabalozi sita walioteuliwa kuziwasilisha nchi zao hapa nchini. Taarifa ya Ikulu inasomwa na George David.
Mabalozi waliowasilisha hati zao za utambulisho ni balozi wa Nigeria hapa nchini Mheshimiwa Sahabu Gada, balozi wa Poland hapa nchini Mheshimiwa Busalki, balozi wa Uturuki hapa nchini Mheshimiwa Davutoglu Ali, balozi wa Ufaransa hapa nchini Mheshimiwa Frederic Clavier, balozi wa Israeli hapa nchini Mheshimiwa Noah Gal Gendler na balozi wa Australia hapa nchini Mheshimiwa Alson Chartres. Akizungumza na mabalozi hao, Mheshimiwa Rais Magufuli amewapongeza kwa kuteuliwa kuziwakilisha nchi zao hapa nchini na ameahidi kuwa Tanzania itaendeleza na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati yake na nchi hizo. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli amewaomba mabalozi hao kufikisha salamu zake kwa viongozi wa nchi zao na kuwakaribisha kuitembelea Tanzania ili kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano.
Mtazamaji, kule mkoani Mbeya tunaelezwa kuwa hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya kanda ya Mbeya Michael Mteite ameamuru mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi aka Sugu na katibu wa Chadema kanda ya Nyanda za Juu Kusini Emmanuel Masonga wapelekwe mahabusu kwa madai ya kutumia lugha chafu na za fedhea dhidi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Samson Charles ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mteite amesema kuwa uamuzi wa dhamana kwa washtakiwa hao atautoa siku ya Ijumaa ya wiki hii. Awali, mbele ya mahakama, wakili wa serikali Joseph Pande alidai kuwa washtakiwa hao walitenda kosa hilo Disemba 30 mwaka jana katika viwanja vya shule ya msingi Mwenge, na kuongeza kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika na wapo tayari kuendelea kusikiliza kesi hiyo. Wakili anayewatetea Sugu na Masonga, Sabina Yongo, ameiomba mahakama kuwapa muda, kwani shauri hilo ndiyo limefikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza, hivyo anahitaji muda wa kukaa na wateja wake ikiwemo kupatiwa dhamana. Kutokana na majadiliano ya kisheria, wakili wa serikali Joseph Pande ameiomba mahakama hiyo kutowapatia dhamana washtakiwa kwa madai kwamba ni kwa usalama wao.
Kule mkoani Dodoma, katika kukabiliana na tatizo la ndoa za mimba za utotoni, halmashauri ya wilaya ya Chamwino mkoani humo ikishirikiana na wadau mbalimbali imeendelea na msako endelevu wa kuwakamata wahalifu wanaosababisha vitendo hivyo, huku jamii ikitakiwa kuachana na imani potofu na mfumo wa kukatisha watoto wa kike masomo. Na taarifa hii ya Daniel Mkate inasomwa na Samson Charles.
Akiongea na EATV saa moja, afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Chamwino Sofia Swai, ambaye ameongoza msako wa watuhumiwa hao, amesema kila mtoto ana haki ya kwenda shule na kupata elimu ili kufanikisha ndoto zake za kimaisha na kuwataka wananchi kuachana na imani potofu.
Wito wangu tu kwa wazazi wote wa wilaya ya Chamwino na hata Tanzania ni kwamba kila mtoto ana haki ya kwenda shule. Kwa hiyo tusimnyime mtoto haki anapokuwa amechaguliwa, wala tusikimbilie, tusiwafanye watoto wetu wakawa miradi.
Baadhi ya wadau kutoka mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali akiwemo mratibu wa shirika la WOWAP Nasra Suleiman ambaye ameshiriki katika msako huo amesema wanafanya kila njia kuwasaka wasichana ambao bado hawajaripoti shuleni ili waweze kuripoti na kuendelea na masomo.
Sisi kama shirika tunakemea sana tabia hii na tunatamani tuone kwamba mtoto wa kike anapewa fursa sawa ya kupata elimu kama ambavyo mtoto wa kiume anapata.
Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kawawa wilayani Chamwino mkoani Dodoma wamesema kuwa kupitia msako huo utawezesha kupunguza tatizo la ndoa na mimba za utotoni.
Naishauri jamii iachane na mfumo wa kuwakatisha watoto masomo kwa ajili ya mambo yasiyokuwa yanafaa, kwa sababu elimu ndiyo msingi wa maisha yao.
Makosa saa ingine yanakuwa ni ya wanafunzi wenyewe au saa ingine yanakuwa yanachochewa na hao wanaume, baadhi ya wanaume ambao wanawapa hao watoto ujauzito.
Na sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwakamata watu wawili wanaomiliki silaha baada ya kupata taarifa kutoka kwa msiri huko maeneo ya Magomeni Popobawa. Kuna watu wanaomiliki silaha na hivyo ni si ambazo si halali na hazitumiki zinatumika katika matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Taarifa hii ya Oliver Nyiriga inafafanua zaidi.
Akitoa taarifa ya tukio hilo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Lazaro Mambosasa amesema askari waliweka mtego na kufika eneo hilo la nyumbani kwa mzee Saidi Omar mwenye umri wa miaka 62 na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wakiwa na silaha hiyo aina ya AK47 yenye namba UC 49331998 ambayo haikuwa na magazini yake. Watuhumiwa waliokamatwa ni Ali Makwaya miaka 40 mkazi wa Tandale kwa Tumbo na Frederick Odhiambo miaka 50 mkazi wa Tandale kwa Tumbo. Akizungumzia tukio hilo, kamanda Mambosasa amewaonya wahalifu pamoja na wafungwa waliotoka kwa msamaha wa rais kuacha kurejea tena kujihusisha na vitendo vya kihalifu mtaani.
Taarifa tulizonazo baada ya wahalifu wengine walioachiwa kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais, wachache ambao hawataki kubadili tabia zao wamekwenda sasa, wanaenda kufichua silaha ambazo walizizika ardhini na sasa wanaziibua kwa ajili ya kuanza kuzitumia. Kupitia kwenu wanahabari, ninatoa onyo kwa mtu yeyote ambaye amepata msamaha, badala ya kumshukuru Mungu akabadili tabia, kubadilika kifikra, akaanza kuishi kwa kufuata sheria za nchi, anarudi kwenda kufukua silaha mahali alipoificha kwa ajili ya kuendeleza vitendo vya kihalifu. Niwaambie, hawana bahati.
Mtazamaji, hii ni EATV saa moja na unaweza kukawa mjanja zaidi kwa kuendelea kuperuzi taarifa hizi kupitia simu yako ya mkononi kwa kuandika www.eatv.tv. Na sasa tuangazie katika upande wa afya ambapo tunaelezwa kuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema serikali inaangalia utaratibu mzuri wa kununua dawa za kuhifadhia maiti kutoka kwa watengenezaji moja kwa moja ili kupunguza upungufu wa dawa hizo uliopo kwa sasa katika baadhi ya hospitali na kupunguza gharama kubwa za kuhifadhi maiti. Oliver Nyiriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza mara baada ya kutembelea hospitali ya wilaya ya Amana, Waziri Ummy amesema amelibaini tatizo hilo kwa baadhi ya hospitali nchini na kuongeza tayari serikali imechukua hatua za maksudi za kutatua changamoto hiyo ambayo kwa Watanzania wa hali ya chini imeonekana kuwa ni kero kubwa. Hivyo ni vyema wakazungumza na wazalishaji wenyewe kuona ni namna gani wanaweza kusambaza dawa hizo kwenye hospitali zote kwa kutoa gharama ndogo zaidi kulingana na vipato vya wananchi.
Nimepokea pia malalamiko kuhusu gharama za kuhifadhi maiti na nimewauliza wao, kubwa waliojitetea ni kwamba dawa ya kuhifadhi maiti ni gharama. Kwa hiyo sisi Wizara ya Afya tutaenda kuhakikisha kwamba dawa hizi za kuhifadhi maiti tunazinunua moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji ili tuweze kupata bei rahisi. Tukipata bei nafuu tutatoa maelekezo. Kwa hata hii dawa ya kuhifadhi maiti tutakapoenda kuzinunua kutoka kwa wazalishaji tutakuja pia na bei elekezi. Tukishajua gharama na sisi tutawabana hawa ili waweze kupunguza hiyo gharama na kupunguza malalamiko ya wananchi wa wilaya ya Ilala.
Upande wake mwananchi aliyehifadhi mwili wa marehemu mama yake katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Amana ameongea na EATV saa moja na kusema wamehifadhi maiti hiyo kwa gharama ya shilingi 30,000 kwa siku na kuiomba serikali kupunguza gharama hiyo.
Maana hapa tunahifadhi maiti kwa shilingi 30,000 kwa siku,
Eh,
30,000 kwa siku
eh. Na dawa na dawa.
ndio pamoja na dawa. Pesa hiyo hatuimudu, sema ndio hivyo tu kutokana na hali yenyewe. Mimi nimechajiwa shilingi 30,000 pamoja na gharama ya kuosha shilingi 10,000, shilingi 40,000.
Mm, mm,
Sisi tunaomba labda hiyo gharama tupunguziwe yani.
mm. Kwa nini?
Ndio. Sasa ndio tunashindwa kumudu hiyo hali.
Mm.
Maana gharama kubwa.
Wakati ukiendelea kutafakari kuhusiana na hilo, kule mkoani Mara, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali itawachukulia hatua watendaji wote watakaobainika kuhujumu ujenzi wa miradi ya maji mkoani humo. David George David anayo taarifa hii ambayo inafafanua zaidi.
Mheshimiwa Majaliwa amesema hayo leo kutokana na kutoridhishwa na utekelezwaji wa ujenzi miradi ya maji katika baadhi ya halmashauri za mkoa huo, hivyo kuwacheleweshea wananchi kupata huduma hiyo, wakati alipokagua mradi wa maji wa Utego uliopo katika kijiji cha Mika wilayani Rorya. Wakati huo huo, waziri mkuu amewataka watumishi wote wa halmashauri ya wilaya ya Rorya wanaoishi wilayani Tarime wao wamehamia Rorya ifikapo Februari 15 mwaka huu, pamoja na kuwataka wananchi wa wilaya hiyo kutojihusisha na vitendo vya kihalifu.
Na tukirejea tena hapa jijini Dar es Salaam, mtandao wa jinsia Tanzania, wadau wa haki za binadamu na wadau wa elimu nchini wameomba serikali kusimamia kikamilifu sera ya elimu, sheria zinazosimamia maendeleo ya watoto wa kike na sera zinazosimamia uwepo wa usawa wa kijinsia nchini ili kuleta maendeleo. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Katika mafunzo ya siku mbili ya kutoa elimu na kujadili namna asasi za kiraia TGNP na GTI kwa kushirikiana na serikali zilivyopiga hatua katika utekelezaji wa malengo endelevu ya dunia yanayohusiana na masuala ya jinsia na maendeleo ya wanawake hapa nchini, ambapo wadau wao wamesema bado kuna haja ya kuongeza jitihada katika upatikanaji wa elimu na usawa wa kijinsia. Lilian Liundi ambaye ni mkurugenzi wa mtandao wa jinsia Tanzania TGNP anasema usawa wa kijinsia utajengwa na elimu, na iwapo mimba za utotoni zinatakiwa kuondolewa, basi sera ya elimu isimamiwe kikamilifu pamoja na kufanyiwa mabadiliko kwa sheria ya ndoa, na kwamba mbali na hayo bado Tanzania imepiga hatua kwa masuala hayo.
Ni eneo la ukatili wa kijinsia tunaliona kwamba ni eneo ambalo bado lina changamoto kubwa, na tukizungumzia sana moja kwa moja tunaona pia kuna tatizo kubwa sana la mimba za utotoni. Bado ni tatizo, ni changamoto. Watoto wetu wanashindwa kufikia ndoto zao, wanashindwa kumaliza shule kwa sababu ya swala la mimba za utotoni. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tumelifanyia kazi, jaribu kulipigia kelele, kushirikiana na wenzetu mbalimbali, wadau mbalimbali kama nilivyotaja, lakini bado lina changamoto kubwa.
Elimu kwa watoto ni kitu cha muhimu sana, lakini pia uwepo wa ukaribu wa wazazi kwa watoto ni kitu cha muhimu, lakini cha muhimu zaidi ni ushiriki wa wananchi wote, hata jamii, wazazi, vijana wenyewe wawalinde hao watoto, wawape nafasi ya watoto kujifunza na sio kuwarubuni tu.
Mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa. Tufuate kupitia ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv, na bado tutazidi kukuhabarisha zaidi. Na sasa ni habari za Afrika Mashariki kama zinavyosimuliwa na Maklina Siovela, ambapo wanajeshi watatu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanaodaiwa kuuawa jana wakati wakidhibiti shambulizi mashariki mwa mkoa wa Beni lililofanywa na waasi wa Uganda wa ADF ambao wanashukiwa ndio waliouawa wanajeshi 14 wa Umoja wa Mataifa DRC. Mwanahabari wetu Maklina Siovelwa anafafanua zaidi.
Wanajeshi watatu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanadaiwa kuuawa jana wakati wakidhibiti shambulizi mashariki mwa mkoa wa Beni lililofanywa na waasi wa Uganda wa ADF ambao wanashukiwa ndio waliowaua wanajeshi 14 wa Umoja wa Mataifa DRC. Jeshi hilo lilitangaza kuanza mapambano hayo siku ya Jumamosi dhidi ya waasi wa ADF ambao wamekuwa wakifanya uasi katika maeneo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini ambayo ni mikoa inayopakana na Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania. Msemaji wa jeshi la DRC Captain Mak Hazukay amenukuliwa akisema waasi wa ADF walishambulia eneo la Muzombai majira ya saa 4 alfajiri na kujeruhi wanajeshi watano, miongoni mwao watatu wakiwa katika hali mbaya. Hata hivyo, mashahidi wameliambia shirika la AFP waliiona miili ya wanajeshi watatu mochwari ya hospitali kuu ya Beni. Pia mashahidi hao waliwaona wanajeshi wengine wanne wakitibiwa majeraha katika hospitali hiyo.
Mwisho habari za Afrika Mashariki.
Karibu na sasa ni habari za kimataifa ambapo polisi nchini Marekani inawashikilia wanandoa wawili kwa kuwaficha watoto 13 ndani ya nyumba yao huku baadhi yao wakiwa wamefungwa pingu vitandani zenye minyororo yenye kufuli. Maklina Siovela anayosimulia zaidi kuhusiana na hilo.
Wanandoa hao David Allen Turpin mwenye umri wa miaka 57 na Louise Turpin mwenye umri wa miaka 49 wanashikiliwa kwa makosa ya kuwatesa na kuwatia watoto hatarini. Watoto hao 13 wanaoaminika kuwa ni ndugu wa familia moja wanakadiriwa kuwa na miaka kati ya 2 na 29 na walikutwa ndani ya nyumba ya wanandoa hao katika eneo la Paris, kusini mashariki mwa Los Angeles. Polisi walipata taarifa kutoka kwa mmoja wa waathirika ambaye alifanikiwa kutoroka siku ya Jumapili na kutoa taarifa kupitia namba ya dharura kupitia simu aliyoikuta ndani ya nyumba hiyo. Hata hivyo, polisi wamesema mara tu baada ya kukamatwa, wazazi wa watoto hao hawakuweza kutoa sababu kwa nini walifanya jambo hilo. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani alipokelewa kwa shangwe na zaidi katika uwanja wa Santiago, mji mkuu wa nchi hiyo, ambapo waumini wa kanisa Katoliki, viongozi mbalimbali wakiongozwa na rais wa Chile Michelle Bachelet walikuwepo pia. Asilimia 60 ya taifa la Chile ni Wakristo, huku asilimia 45 wakiwa ni Wakatoliki. Hata hivyo, ziara hii ya Papa nchini Chile inatanguliwa na matukio ya kushambuliwa kwa mabomu makanisa matatu ya mji mkuu wa taifa hilo, na washambuliaji wakiacha vipeperushi kwamba shambulio linalofuata ni dhidi ya Papa. Kutokana na matukio hayo, Rais Bachelet amesema hayo ni matukio ya kushtusha. Hii ni ziara ya kwanza ya Papa Francis. Hii ni ziara ya kwanza ya Papa Francis nchini Chile tangu kuchaguliwa kwake. Ziara hiyo ikikumbana na upinzani mkubwa kufuatia kashfa ya makaasisi wa kanisa hilo nchini Chile.
Mtazamaji, Maklina Siovelwa akituhabarisha kuhusiana na habari hizo za kimataifa. Na sasa tumeze mate, tukirejea tutakuhabarisha zaidi. Na sasa ni habari za biashara na uchumi, ambapo naibu waziri wa Wizara ya Madini Mheshimiwa Doto Biteko amesema kampuni ya taifa ya madini ya STAMICO imekuwa ni mzigo kwa serikali na kuitaka kampuni hiyo kuthibitisha au kuithibitishia serikali na Watanzania juu ya uhalali wake wa kuendelea kuwepo, vinginevyo serikali inaweza kulazimika kuchukua maamuzi magumu. Kauli hiyo ya Mheshimiwa Biteko imetokana na kile alichokieleza kuwa ni utendaji dhaifu wa kampuni hiyo ambayo mchango wake katika kukuza mapato yanayotokana na sekta ya madini unategemewa sana na Watanzania. Njonanje Samuel ameandaa taarifa hii ambayo inasomwa hapa studio na Bazili Mbakile.
Mheshimiwa Biteko amesema hayo leo wakati wa ziara ya kujitambulisha kwa watumishi wa kampuni hiyo, huku akionyesha kukerwa na jinsi STAMICO ilivyoelemewa na rundo la madeni huku ikitengeneza hasara wakati kampuni binafsi za madini zimekuwa zikitengeneza faida kila mwaka.
Hata leo kule bungeni wabunge wanasema hili shirika lifutwe. Yes, mnazungumza mlikuwa na commitment ya bilioni 50. I'm telling you, hata kama mngepewa bilioni 50 kwa spirit hii ya kuwekeza bilioni 54 mkapata bilioni 6, hata hizo bilioni 50 mngeishia kufungwa tu. Na mumshukuru Mungu hamjapewa hizo pesa. Pale kwenye mradi wa STAMIGOLD, kwa taarifa yenu ya ukaguzi iliyopo tulionayo sisi, mikataba iko 131. Lakini wakaguzi wamekwenda wamemanage kupata mikataba 25 tu. Na katika mikataba hiyo, mikataba ile imejaa wizi mkubwa. Wamehakiki tu kwa haraka haraka madeni. Madeni ya wazabuni yameshuka mpaka bilioni 13.6. Haya, yuko mzabuni kule amelipwa mara mbili. Yaani kuna vocha imeenda ikalipa bilioni 32 point something, baadaye tena ikaja vocha nyingine tarehe za mbele ikalipwa. Yaani kana kwamba kule hakuna watu, yani hakuna kumbukumbu yoyote kule.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya STAMICO Bwana Alexander Muganda ameahidi kufanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuhakikisha STAMICO inatekeleza kwa vitendo azma ya serikali ya kuhakikisha sekta ya madini inachangia ipasavyo kwenye uchumi wa taifa.
Kufanya taifa liridhike na umuhimu wa STAMICO kuendelea kuwepo. Nikuhakikishie tumeyachukua yote haya Na tutayazingatia.
Jijini Dar es Salaam imetenga takriban shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya wafanyabiashara na wajasiriamali vinavyoundwa na vijana pamoja na wanawake katika manispaa hiyo. Taarifa ya Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Bazili Mbakile.
Afisa maendeleo ya jamii wa manispaa ya Ubungo Bi Rose Andrew ameiambia EATV saa 1 kuwa mikopo hiyo itaanza kutoka hivi karibuni na kwamba wakazi wa Ubungo wachangamkie fursa hiyo inayotokana na ahadi ya serikali ya kuwawezesha wananchi wake kiuchumi.
Hadi milioni. Mikopo hii italenga kwa wale wafanyabiashara au wajasiriamali au wale wenye viwanda vidogo ambao wanafanya shughuli zao katika maeneo rasmi.
Bi Andrew amesema tayari fomu za maombi ya mikopo hiyo zimeshapelekwa kwa maofisa maendeleo ya jamii kwenye kata zote 14 za manispaa hiyo na kwamba kipaumbele kitatolewa kwenye biashara zinazofanywa kwenye maeneo rasmi.
Hadi sasa tuna vikundi 436 ambavyo tumevipatia vyeti na kazi hiyo bado inaendelea, lakini katika vikundi hivyo tuna jumla ya wanawake 6131 na vijana 816.
Mtazamaji, mwisho wa habari za biashara na uchumi. Umewahi kuwaza hili njia rahisi na fupi kabisa ya wewe kuweza kupata taarifa kupitia simu yako tu ya mkononi kwa kuingia www.eatv.tv? Unakuwa mjanja zaidi ya wajanja wengine katika Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Na sasa twende mapumziko, tukirejea tutakuletea michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali. Mtazamaji, karibu katika EATV saa 1, na wakati huu ni wakati wa kutamba viwanjani na huyu Jumaidi. Jumaidi, karibu.
Asante sana Likunda Materu. Tuelekee katika viwanja vya michezo. Kabla ya kuelekea katika viwanja vya michezo nikwambie tu Tatu Mzuka bwana, watu wanazidi kushinda milioni 10 kwa kila siku, lakini pia milioni 80 itakuwepo Jumapili hii hapa, lakini pia kuna milioni 6 kila saa. Basi usisubiri, cha kufanya tu kama unatumia Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, utakwenda katika eneo pale utaambiwa lipia bili. Kama unatumia M-Pesa utalipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha utaweka kumbukumbu namba ya malipo, ndipo ambapo utaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV, kwa mfano 644, alafu utaandika EATV. Unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Tatu Mzuka akishinda, basi pia jamii yako katika ile wilaya unaotoka watakuwa wamepata masuala ya maendeleo kutoka Tatu Mzuka. Twende viwanjani ambapo kuelekea katika mchezo wa kesho wa mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara utakao wakutanisha mabingwa watetezi wa ligi hiyo klabu ya Yanga dhidi ya Mwadui FC kutoka Shinyanga. Uongozi wa klabu ya Yanga umesema matokeo ya michuano ya Kombe la Mapinduzi umeshapita na sasa wanaangalia ni jinsi gani ya kuweza kuvuna pointi 3 kwa kila mchezo. Huyu hapa Sported Fatma Rashidi ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na George David.
Afisa habari wa Young Africans Dismas Tenya katika mchezo huo utakaopigwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam watawakosa baadhi ya wachezaji wao ambao ni majeruhi, huku mshambuliaji wao Amissi Tambwe akirejea dimbani baada ya kuwa nje ya uwanja kwa siku kadhaa kutokana na kusumbuliwa na malaria. Wakati huo klabu hiyo kupitia kwa katibu wake Charles Boniface Mkwasa amesema wameshaanza maandalizi ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo mchezo wa kwanza wamepanga kucheza Februari 10 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya mabingwa wa Shelisheli St Louis katika raundi ya awali kabla ya kurudiana ugenini hapo baadaye.
Tunahitaji kushinda, kutengeneza pointi 3 kwenye kila mchezo ili tuweze kutetea ubingwa wetu. Sisi ni mabingwa watetezi, hatuhitaji kupoteza. Donald Ngoma na Geoffrey Mwaishuya hawatakuwa sehemu ya mchezo. Mwaishuya anaumwa, Donald Ngoma bado majeraha yake hayajawa sawasawa, kwa maana bado hajawa 100%. Lakini pia Kamusoko na Ninja pia bado hawajawa kwenye kiwango sawasawa, ingawa tayari Kamusoko amekwisha anza mazoezi taratibu kwenye programu zile za mwanzo ambazo mchezaji akitoka kwenye majeraha makubwa anakuwa anapewa na daktari ili kwenda kumweka sawa kabla ya kuingia kwenye programu zingine za.
Bajeti kamili iko kwenye maandalizi, itakapokuwa tayari itatolewa, kwa sababu tutakuwa tuna mechi ya kwanza tunaanzia nyumbani na mechi ya pili tutakwenda kucheza ugenini Mahe kwenye visiwa vya Seychelles. Naamini kwamba Tutafanya vizuri. Najua kwamba mpira wa visiwani kidogo sasa hivi umepanda juu, lakini Yanga ni brand kubwa na tunaamini kwamba tutapata matokeo mazuri, tutaingia katika hatua inayofuata.
Tukitoka Jangwani kwengineko, kampuni ya michezo ya kubahatisha nchini Tatu Mzuka imeendelea kuwanyanyua wananchi kiuchumi, ambapo leo imetoa mfano wa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 10 kwa baadhi ya washindi wa siku wa bahati nasibu hiyo. Mwanamichezo wetu Fatuma Rashid ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na George David.
Mwakilishi wa Tatu Mzuka Millard Ayo amesema kwa sasa Tatu Mzuka wanaendelea kuhakikisha kila Mtanzania ananufaika na bahati nasibu hiyo ili kuweza kujikwamua kiuchumi, ambapo ametoa ufafanuzi wa jinsi ya kuweza kujishindia kwa kila saa, kila siku na hata Mzuka jackpot ya mwishoni mwa wiki.
Na wiki iliyopita ilikuwa ni milioni 70, wiki hii kuna milioni 80. Kwa hiyo ni namna ya kushiriki wewe mwenyewe na kucheza mara nyingi zaidi kadri ambavyo unaweza. Kutuma shilingi 500 kutokea kwenye simu yako kati ya shilingi 500 mpaka 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni simple.
Kwa upande wake, mshindi wa siku wa bahati nasibu hiyo Ali Rwambo ameshukuru Tatu Mzuka kwa kuendelea kuinua maisha ya Tanzania, huku Harriet Kasalama naye akielezea matarajio yake mara baada ya kushinda kitita cha shilingi milioni 10.
Nimecheza muda wa miezi miwili na nikawa na matumaini kwamba ipo siku nitashinda, sikukata tamaa. Kwa hiyo nilipokuwa nacheza, mwisho wa siku, siku ya Jumamosi nikacheza mpaka saa 8 mchana. Ilipofika jioni nikapigiwa simu, kapewa taarifa kwamba nimeshinda milioni 10.
Na ndoto ya kufanya biashara ya vitenge nilikuwa naitamani sana tangu udogoni kwangu nilikuwa naitamani. Kwa hiyo hizo pesa nilizozipata zimenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nitaifanyia biashara na ila nyingine nitaifanyia mambo mengine.
Na sasa tunahama katika habari za michezo kimataifa. Mechi ya ligi katika nchi ya Ureno iliahirishwa katika muda wa mapumziko na mashabiki kuondolewa katika uwanja baada ya nyufa kuonekana katika jukwaa la uwanja wa Antonio Coimbra katika mji wa Lisbon. Klabu ya Estoril ilikuwa inaongoza bao 1-0 dhidi ya Porto na mashabiki wa ugenini waliamrishwa kutoka katika moja ya majukwaa ya uwanja huo wa Antonio Coimbra da Mota uliojengwa tangu mwaka 1939 ukiwa na uwezo wa kuchukua mashabiki 8,000. Taarifa imeeleza kuwa moja ya nguzo ya jukwaa la uwanja huo ilikuwa na nyufa za kiasi cha sentimita 2 na sasa kipindi cha pili cha mchezo huo kitapangiwa tarehe nyingine. Na hapo naona mashabiki wakiparamia viti vile na kuweza kujaribu kutoka. Kwingineko, Manchester City imeamua kuachana na mpango wake wa kumsajili mshambuliaji wa Arsenal Alex Sanchez. Matajiri hao wa jiji la Manchester wamesema kiwango cha uhamisho wa mchile huyo ni kikubwa na anaweza kuwa mchezaji ghali kuliko mchezaji yoyote katika klabu hiyo. Kocha Pep Guardiola, mmiliki wa klabu hiyo Khaldoon Al Mubarak pamoja na maafisa wengine wa juu wa klabu hiyo wote wamekubaliana kuachana na mpango wa kumsajili Sanchez kutoka Arsenal. Mtazamaji wa EATV saa 1 mwisho habari za michezo na burudani. Lakini pia usikose kufuatilia Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Kule atakuwepo George David Kampista pamoja na wachambuzi pale Tigana Lukinja pamoja na Abdulaziz Mrisho. Kesho pia saa 6 mpaka saa 7 kamili za mchana kupitia East Africa Radio, Kipenga Extra kama kawaida inakuwa inalindima pale mpaka kupata habari za kimichezo mbalimbali ambazo zimejiri kwa siku ya hiyo kesho. Basi kwa sasa nikwambie tu cheza Tatu Mzuka Jumapili hapa uweze kutusua milioni 80. Cha kufanya tu pia unaweza kushinda hadi milioni 6 kila saa. Kama unatumia Airtel Money pamoja na Tigo Pesa, nenda katika eneo pale la lipia bili. Kama unatumia M-Pesa utalipa pia kwa M-Pesa. Baada hapo utaingiza namba kampuni kisha itafuatiwa na neno EATV. Unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Tatu Mzuka ukishinda pia Tanzania imeshinda. Mimi naitwa Juma Idi. Sasa na kurejesha kwake Elikunda Matero.
Asante sana Jumaidi, naona swala la Sanchez bado linazidi kupamba moto. Na mtazamaji, kwa kufikia hapo hatuna la ziada, lakini tunakuacha na hii tukujuze kupitia Je Wajua. Jina langu ni Elikunda Matero.
Je, Wajua inaletwa kwako na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Ulaji wa mlo usio kamili ni moja ya chanzo hatarishi cha maradhi kama ya moyo, saratani, kisukari pamoja na unene. Je, Wajua imeletwa kwako na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu.